Swalama.
Salama, mambo vipi?
Mambo yako vizuri?
Kheri kabisa, alhamdulillah.
Sasa ushaanza kuwa kama wahuku yani.
Kwa nini?
Unapendeza, uzungumzaji, inapendeza.
Bana, ukikaa pwani kuna ladha za pwani unajua eh? Kuanzia kwenye lafdhi, marashi marashi. Unasikia nanukia nukia Kizanzibari Zanzibari sasa hivi.
Unanukia sana.
Ah, vizuri kabisa. Na hata vinywaji sasa hivi vimebadilika. Asubuhi badala ya chai na kunywa zangu alkasus.
Kasus mujarabu.
Alkasus asubuhi, alkasus jioni. Alhamdulillah, mambo yanaenda.
Acha bana. Sawa Hussein, tumeona timu inaendelea kufanya mazoezi. Bila shaka ni kujiandaa kwa ajili ya fainali Mapinduzi Cup 2023 dhidi ya Mlandege tarehe 13 mwezi huu wa kwanza katika dimba la Amani pale.
Mechi ngumu hiyo. Mimi napenda kusema mechi ngumu kwa sababu ukiwaangalia Mlandege tangu wameanza mpaka walipofika hapa, wamepambana sana kusema kweli. Ni timu ambayo imeonyesha ubora wa hali ya juu. Tunaenda kushindana na timu bora sana fainali. Kwa hiyo sisi kama Singida Big Stars kwanza tuna appreciate uwezo wa Mlandege na tunaamini utaenda kuwa mchezo mzuri ukizingatia kwamba timu zote zina sababu ya kupambana. Mlandege wana sababu ya kutetea heshima ya Zanzibar, kombe libaki hapa. Sisi Singida Big Stars tunataka tuende tukatengeneza historia kwamba timu tumeshiriki kwa mara ya kwanza na mara ya kwanza tunachukua kombe. Kwa hiyo unaweza kuona mvutano wa hali ya juu, lakini mwisho wa siku itakuwa ni burudani na timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri na yenye bahati siku hiyo, maana kuna kujiandaa vizuri na bahati. Mnaweza mkajiandaa vizuri msiwe na bahati mkapoteza, lakini timu ambayo itajiandaa vizuri na yenye bahati siku hiyo itapata matokeo na itachukua kombe.
Hali ya kikosi ikoje?
Kwa ujumla wachezaji wako safi, wako fiti. Ukiangalia umekuja kwenye mazoezi hapa umeona fitness ya wachezaji iko vizuri na morali pia. Morali yao iko juu sana, wanajua umuhimu wa timu yetu kuchukua kombe hili na wana shauku ya kutosha kwa sababu ni kombe ambalo lina heshima yake pia. Unajua Mapinduzi lina heshima hata kama kuna watu hawataki kukubali, lakini Mapinduzi lina heshima. Ni kombe linalochagiza tunu ya Zanzibar na historia takatifu ya hapa Zanzibar. Kwa hiyo hiyo morali ipo kwa wachezaji na tunaamini wataenda kuitumia kwa ajili ya kutupatia matokeo.
Tumeona Kazadi naye anaendelea hapa kukazana. Bwana hadi mazoezini anakaza yule jamaa eh?
Kazadi ni mchezaji ndugu yangu. Kazadi ni mchezaji ambaye nilisema kwenye moja ya interviews zilizopita, Kazadi ni mchezaji ambaye anapenda sana kufunga. Ana shauku, ana kiu. Na ukifuatilia historia ya Kazadi hapa nyuma na klabu yake ambayo tumemsajilia kutoka huko Al Masry, ana miezi takriban 4, 5 mpaka 6 hakucheza kabisa. Kwa hiyo alipata muda wa kutosha wa kupumzika, wa kufanya mazoezi binafsi. Alafu Kazadi ni mchezaji ambaye anafanya mazoezi na timu na anafanya mazoezi binafsi. Umemwona hata hapa.
Tumeshuhudia pia.
Tumeshuhudia hata hapa, yes. Anapenda kupata na muda wake pembeni kwa ajili ya kuboresha vitu ambavyo anaamini yeye anavihitaji. Sasa angalia, amepata muda wa kutosha wa kupumzika, hachezi mechi za mashindano na anapata muda wa kutosha kujiandaa yeye mwenyewe. Akija uwanjani bara lake linakuwaje? Ndio kilichotokea juzi kwenye mechi dhidi ya Azam. So ni mchezaji wa namna hiyo ambaye kwanza anapenda ushindani, anapenda akiwepo kwenye timu akicheza siku hiyo basi aonekane kuna Kazadi yumo ndani anacheza. Yes.
Umeniwahi ile kuzungumzia kwamba Kazadi tumeona alikuwa anafanya mazoezi pia ya peke yake. Kuna watu walikuwa wamekaa jukwani wanaangalia mazoezi wanasema ah, sasa striker kaumia sijui.
Ngoja Asha, kifungu changu vipi? Fresh.
Ah, unauliza kifungo kwanza eh? Anaonekana vizuri eh?
Nanenepa. Nanenepa vifungo vifungi.
Raha za Singida Big Stars.
Raha sal kasusu.
Za Alkasusu.
Tuendelee.
Sawa, ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba wakati niko jukwani pale nafuatilia mazoezi, kuna mashabiki walikuwepo wanasema sasa striker mbona kama anafanya mazoezi peke yake au kaumia huyu? Nikasema nitamuuliza msemaji.
Kuna watu wakimuona mchezaji kwenye mazoezi kama, na ni kawaida mchezaji anapokuwa na injury kwenye mazoezi huwa anafanya zile light, anafanya mazoezi mepesi. Kwa hiyo watu wakimuona mchezaji kama hivyo wanahisi anaumia, lakini kwa Kazadi ni tofauti. Kazadi akifika huwa anaomba kabisa kwenye ratiba ya mwalimu apate muda wa ziada. Na hii tumeiona ni mchezaji mpya, kitu tumeanza kuiona kwenye mazoezi anafanya hivyo. Anaomba muda wa ziada ukiachana na program ya mwalimu, anafanya kisha anaungana na program. Na nadhani ni professional players wanafanya hivyo wengi, ambaye anajua jinsi ya kujiweka sawa na mwili wake anafanya hivyo. Kwa hiyo nadhani anaruhusiwa, ndio maana hata kocha ameweza kumruhusu na amefanya hivyo. Na niseme hapa mazoezini Kazadi amekuwa kivutio kweli kweli. Yaani watu wengi ambao wamefika mazoezini kuangalia, pamoja na kuangalia timu kwa ujumla, kwa sababu timu yetu inapofanya mazoezi watu wanapenda, wanaenjoy kwa sababu mazoezi ni kama mechi. Lakini zaidi imekuwa kipekee kabisa, watu wamefika hapa kumwangalia Kazadi na walikuwa wanaenjoy vitu walivyokuwa wanavifanya hapa.
Kwa hao ambao ulikuwa unaona wanamfuatilia Kazadi hapa, mazungumzo yao yalikuwaje?
Ni kusifa tu, wana appreciate, wanampenda. Kazadi amejizolea mashabiki wengi sana hapa Zanzibar. Sijui huko bara itakuwaje. Kwa hapa Zanzibar tayari amejizolea mashabiki wengi sana na wengine wanaanza kuja mazoezini kama hivyo kuanza kushuhudia, na wengi watakuja zaidi kwenye mechi ya fainali. Kwa hiyo Kikubwa anachokisema ndio hivyo, wanampenda, wanamsalimia, wanaomba picha, unajua wanafuatilia anachokifanya. Sisi kwetu ni jambo zuri, unapokuwa na mchezaji ambaye anavutia mashabiki, anavutia watu, ni faida pia kwenye timu kwa sababu tayari mnatengeneza fan base, unajua mashabiki, mnapata mashabiki wapya na vitu kama hivyo. So na ndio maana mazoezini hatuzuii watu, mashabiki wanakuja mazoezini, wanaangalia mazoezi kwa uhuru kabisa, wanaenjoy, safi kabisa.
Hiyo baada ya kushinda yale magoli 4-1 dhidi ya Azam FC, mlivyorudi kambini, Kazadi alikuwa anazungumza nini?
Unajua Kazadi bwana ni mcheshi sana. Katika kitu ambacho pengine watu hawajui. Kazadi ni aina ya wachezaji ambaye ni mcheshi, yuko friendly sana. Na hata siku hiyo alivyorudi kambini baada ya mechi ile, watu walikuja kumpongeza. Unajua ni kawaida, mchezaji anapofanya vizuri kuisaidia timu lazima mnampongeza, mnamfurahia, mnampigia makofi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa na furaha na alikuwa anamshukuru kila mtu kwa namna ambavyo aliamua yeye, nisingependa kusema kwenye kamera, lakini alikuwa na furaha na imemmotivate kusema kweli, imempa hamasa. Tunaamini kwenye finali atafanya vizuri zaidi.
Tumeona mpira mnazunguka nao bwana, tumeona pia uwanjani.
Ule mpira wa Kazadi
Afu umesainiwa karibia na wachezaji wote.
mpaka msemaji kasaini ule mpira.
Hadi wewe umesaini pale?
Hadi mimi nimesaini.
Umesaini kwa sehemu gani?
Nimesaini pale pale chini kwa Kazadi tu pale po saini yake chini yake pale nimeandika pale Massanza.
Kwa nini kwa Kazadi umeweka kwa pale na wewe?
Si mpira wake. Ni mpira wake, amechukua mpira wake kwenye mechi ya juzi aliposhinda goli 3 dhidi ya Azam na aliona kama goli 4, alishinda goli 4, ona sasa.
Goli 4 bana.
Naanza kumpunguzia atanilaumu. Bahati nzuri tunajua Kiswahili. Aliamua kuja nao kwa sababu kule kambini kuna wachezaji ambao walisaini, lakini ameamua kuja nao tena mazoezini, si kwa ajili ya kuonesha, ni fahari yake kuona kwamba anapata support ya kila mmoja, akiamini kila mmoja ameshiriki katika matokeo yale, kwa sababu unajua timu hii ni timu. Yeye atakuwa tu ameshinda magoli mengi, ilikuwa siku yake nzuri kazini, lakini kama timu kuna vitu vingi vinafanyika mpaka mchezo unafanikiwa vile. Kwa ali appreciate hicho, ndio maana anazunguka na ule mpira. Kama mimi kiongozi sikuenda kambini, sikupata muda kwenda kusaini akiwa kambini. Tumekuja hapa akaniambia, Massanza, Massanza, come come come. Haraka haraka akanikimbilia ni sign. Kwa hiyo kila mtu ameweka sign yake pale, ikiwemo viongozi pia tumeweka sign yetu pale. Nadhani ni kumbukumbu nzuri kwake na inaenda kummotivate kufanya vizuri zaidi. Tunajua tutasaini mipira mingi. So tutasaini mipira mingi sana hasa kwenye ligi kuu.
Bana. Unahisi kwa huyo Kazadi au kwa mchezaji mwingine?
Kwa Kazadi na wachezaji wengine pia. Tukumbuka tuna strikers wazuri, tuna Meddie Kagere naye ana uchu wa magoli, ana shauku ya kufunga. Kaseke naye ana shauku ya kufunga. Kuna midfielder naye siku hizi kajipa majukumu ya striker naye anataka kufunga, Bruno Gomez.
Nani tena?
Unajua Bruno Gomez ni kiungo, mkabaji, mshambuliaji. Sijui kama unanielewa. Kiungo, mkabaji, mshambuliaji. Kwa maana anakaba, anashambulia. Ushaelewa, ni kiungo ambaye anacheza nafasi yake vizuri, haina mapungufu, anapush sana, lakini pia ni anapenda kufunga. Mpaka sasa hivi kwenye timu yetu mchezaji ambaye anaongozwa kwa magoli mengi ni Bruno Gomez. Ana magoli 6, akifuatiwa kwa karibu kabisa na Meddie Kagere ambaye ni striker wetu na ana magoli 5.
Kwamba unaona kabisa huenda ligi ikaisha mkatoa mchezaji bora ama mfungaji bora.
Inawezekana kabisa, inawezekana kwa spidi ambayo wachezaji wetu wanakuja nayo, lakini pia na ile shauku ya kutaka kufunga, inawezekana kupata mchezaji bora ama mfungaji bora pia. Bado mechi zipo 10, 11 zinatosha kabisa kufanya vizuri.
Singida Big Stars tunaona vitu vinaendelea kushushwa kimya kimya, tunaviona uwanjani.
Uwe sasa umbea, mambo ya hapa unayaacha hapa hapa.
Kevin Nation pia. Hapana, Kevin Nation tulimuona hata kwenye mechi, hata kwenye mechi dhidi ya Azam.
Lakini Kevin Nation tayari hata kwenye mechi alikuwa. Nilifikiri unataka kumtaja huyu ambaye umemwona hapa leo. Nilifikiri unataka kumtaja huyu ambaye umemwona hapa.
Nimtaje?
Usimtaje, usimtaje. Huyu ataonekana uwanjani kwenye finali.
Kwa nini?
Na ndio utaratibu wetu tumejiwekea kwenye dirisha dogo. Hakuna mchezaji ambaye tunamsajili hatatangazwa mpaka acheze. Kwa hiyo akishacheza anakuwa ndo tangazo lake rasmi kwamba amesajiliwa na Singida Big Stars. Haya uliyoyaona hapa yaache hapa hapa.
Jamani, nimekanywa. Niliyoyaona hapa niaache hapa hapa. Tumuone kwenye mechi afu nitasema.
Yeah.
Umemsikia Mboto alichosema?
Mbotonyo, my brother.
Mboto sasa hivi ni msemaji wa muda wa Singida Big Stars.
Mboto bana, kwanza watu ambacho hawakifahamu. Mboto tunaongea sana. Amekuwa shabiki kindakindaki wa Singida Big Stars. Haipiti siku mimi naye hatujazungumza.
Kwa sasa kule Yanga kahama au ana kote kote Singida na Yanga?
Baba tu mimi nachokwambia system yetu na wakina Mboto wako wengi sana. Watu wana timu zao za asili, timu za utamaduni hizo, lakini pia wanaipenda Singida Big Stars. Sasa hivi ni kawaida kukuta shabiki wa Yanga anaipenda Singida Big Stars. Ni kawaida kukuta shabiki wa Simba anaipenda Singida Big Stars. Timu yetu imetengeneza mvuto ambao haina ubaguzi. Yeyote anaweza kuishabikia timu yetu kwa sababu tunaamini licha ya mapenzi ya timu, lakini kuna watu wanapenda mpira mzuri. Wewe mpira ambao unachezwa na Singida Big Stars, nani ambaye hatapenda? Kwanza? Nani? Nani kweli? Nani? Kwa hiyo nadhani hiyo pia wapo wengi, wengine tu hawataki kusema kama Mboto, lakini wako wengi sana ambao wanaipenda timu yetu na wanatusupport. Na mimi nazungumza nao, wengine wananipigia simu wanasema mnafanya vizuri, hongereni na nini, mimi ni shabiki yenu, niletee jezi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na Mboto pia na jezi yake.
Nitampelekea tukienda Dar es Salaam.
Sasa Mboto kaipenda Singida Big Stars kwa sababu ya mchezaji mmoja au ikakutajia idadi ya wachezaji au timu nzima?
Mboto anaipenda tu timu. Yaani nikuoneshe message.
Mbotonyo huyo.
Tuongee vitu kwa evidence. Sionekane kama tunapiga bla bla.
Mchekeshaji huyo maarufu Tanzania, lakini pia mwanachama wa Yanga Sports Club.
Mbotonyo.
Yes. Mbotonyo.
Na mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mboto kusema kweli.
Wa Mboto, eh?
Sana sana. Kitambo sana.
Unapenda kitu gani kutoka kwake?
Napenda kazi yake, ni mchekeshaji mzuri. Ananifurahishaga kusema kweli. Mimi napenda sana. Hamna kazi za wachekeshaji wa Tanzania ambao naziangalia kwa wingi kama za Mboto. Hakuna mchekeshaji ananifurahisha zaidi ya Mboto. Na ukiondoa Joti, maana Joti ndo namba moja.
Namba moja Joti, alafu anafuata Mboto.
Kwa mtazamo wangu, Mboto sio nimemsnitch.
Kwako wewe, sawa. Unaruhusiwa.
Yeah, Mbotonyo.
Una search, eh? Yeah, hiyo ilikuwa ni ile ya kwetu tulifanya hiyo.
Leo mchana niliojewa na Mpenja nikawaambia natamani kuiona Singida ikiwa nafasi. Vitu kama hivyo unaona? Ni mtu ambaye huwa tuna
Mnazungumza mengi.
na hafichi mahaba yake, anasema mimi ni shabiki kindakindaki wa Singida Big Stars.
Kweli bana, nimeona. Nimeona kazungumza kweli bwana Mbotonyo. Mchekeshaji anaikubali sana Singida Big Stars. Mimi nikushukuru sana, ama lolote la kuzungumza na mashabiki.
Mashabiki, kwanza nashukuru tumepata mashabiki wengi sana hapa Zanzibar, tukutarajia mchezo wetu wa nusu finali dhidi ya Azam tulipata mashabiki wengi ambao waliibuka wakaanza kutusupport, walitushangilia sana siku ile. Nadhani kutokana na ubora ambao tuliuonesha wa mechi siku ile. Lakini kupitia fursa hii najua Mlandege wametutangazia vita, wamesema kwamba hii ni fainali si kati ya Mlandege na Singida Big Stars, bali hii ni fainali kati ya Zanzibar na Singida Big Stars. Wametutisha, wamechukua kikosi yani kisiwa kizima hiki sijui nani.
Ndio wamesema hivyo.
Sasa wametutisha, lakini tunafahamu wanatafuta support kubwa ili mechi iwe nzuri. Na sisi tumeipokea hiyo challenge kwa mikono miwili, Zanzibar nzima. Tunajua kuna wana Zanzibar ambao wanaipenda Singida Big Stars, lakini tumeipokea challenge kwa sababu hawa ni Wazanzibari, ni lazima waseme hivyo, lazima watafute uungwaji mkono wa kutosha, lakini tunaenda kucheza mpira uwanjani. Mpira hatutacheza kwa maneno maneno kama hivi, tusubiri uwanjani na itakuwa ni mchezo mzuri. Na sisi hatutaki kusema maana tukisema tuseme na sisi bwana bara wote ni Singida Big Stars, tutakuwa tunawaonea. Bara kule uende sijui Singida pale kanda ya kati, Dodoma, wapi uje mpaka Dar es Salaam. Tutawaonea. Zanzibar yenyewe iko hivi, ni ndogo sana, ina watu wachache sana. Kwa hiyo tutaiacha hiyo kwa upande wao kwa sababu tunaheshimu Mapinduzi, ni nyumbani kwao hapa Zanzibar. Lakini sisi hatutakuja na support ya kusema bara nzima, japo tunajua bara nzima iko nyuma ya Singida Big Stars pamoja na visiwani hapa, lakini hatutasema hivyo, tutaenda kucheza uwanjani na tutakuwa na mchezo mzuri inshallah. Atakayekuwa amejiandaa vizuri atapata matokeo.
Kila la heri.
Asante sana.
Ni ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Massanza. Tunazungumza naye hapa kuelekea mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup 2023 ambapo utachezwa tarehe 13 mwezi huu wa kwanza 2023 katika dimba la Amaan majira ya saa 2:15 za usiku. Umeweza kusikia hapo akizungumza namna gani ambavyo wanaendelea kujinoa, lakini pia tumeshuhudia kufanya mazoezi katika uwanja wa Mau kwa maandalizi kwenda kukabiliana na Mlandege. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana maeneo ya Tabata, St Mary's. Lakini pia Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Mvunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.